Wanachama wa Akorino, Ngai ni mwega haindi ciothe, asanteni. Leo ilikuwa ni siku ya Akorino. Mkuu wenu alikuja akanialika tufike siku ya leo, na tunajua ni siku muhimu, manake Akorino sasa iko miaka 100. Waswahili husema ati hiyo ni kukula chumvi. Akorino imekula chumvi. Na ukiangalia historia ya Akorino, Akorino imeanza kama kikundi cha kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa anza kusema Ukristiano mpaka ingizwe katika mila ya Kiafrika na wanahubiri kikiafrika, na wamepata mateso mengi zaidi. Kuna watu ambayo waliuawa kwa sababu ya uaminifu wao, wengine walienda msituni wakapigania uhuru wa taifa letu, lakini walikuwa ni watu wa Akorino. Sasa baadaye wakaja na wao walikuwa hawataki mambo ya unyakuzi ya mali ya watu wengine, unyakuzi wa ardhi, wamekaa hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na wana Akorino. Natoa shukrani kwa Rais Kenyatta kusimama na nyinyi. Hapo mbeleni baba yake hayati Mzee Jomo Kenyatta ndiye alituonyesha sisi umuhimu ya Akorino, na kila mara kwa mara alipokuwa Nakuru tulikuwa naona Thingira Wairegi iko pale, Wanakorino wanacheza pale, wanaimba pale, wanatumbuiza za mzee. Kwa hivyo hii dini yenu inafundisha watu mambo ya ujasiri, mambo ya kusimama kwa njia ya haki, ili waonekane ya kwamba taifa inabaki kama imeungana pamoja. Kwa hivyo sisi tutazidi kuwa na nyinyi. Mimi niko hapa na mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tingatinga na niko na Martha. Nikasema inawezekana. Si inawezekana? Itawezekana kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi.